Wakorinto wa kwanza 14:32. Na roho za manabii huwatii manabii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina yako iwe na nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana baba karibu anapanda pamoja na wageni, tutahudumiwa. Mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Unatakiwa uonyeshe changamko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wana wa manabii huwatii manabii wao, na wana hao ambao wanazungumziwa ni mimi na wewe, ambaye sisi ni watoto wa nabii nani? Nabii John. Kama ambavyo ametangaza semina siku tatu ni za upako, za kufunguliwa, tunakuja tunachangamka, tunafurahi, tunashangilia kwa Bwana, tunapokea, na huo ndio utii mbele za Bwana. Haleluya. Ubarikiwe wewe uliyetii kuja kwenye kongamano hili.
Amina.
Na nikwambie kwamba usibanduke hata mpaka Jumapili.
Amen.
Tutaziona baraka za Bwana. Haleluya. Kwa haraka tena nitasoma Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili 20 na ule mstari wa 20. Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20 na ule mstari wa 20. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyodhibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Mpigie Bwana Yesu kwa neno lake makofi mengi. Yaani makofi yako ndio yatamaanisha kwenye hili kongamano uko tayari kufunguliwa au la. Vigelegele viko wapi wa mama? Haleluya. Tunaona hapa huyu nabii Yehoshafati. Wana Israeli kuna wakati walikuwa wakipigana vita. Mataifa matatu yameungana kuja kulipiga taifa la Israeli. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu akasema na mtumishi wake, akasema mtanisifu na mimi nitawapiga adui zenu, kwa maana vita sio vya kwenu, vita ni vya nani? Ni vya Bwana. Bwana asifiwe sana. Na sisi tuko mahali hapa tumepokea agizo la kinabii kutoka kwa baba yetu nabii nani? Nabii John Mtemi, ya kwamba kupitia ibada hii ya siku tatu maadui zako watapigwa, watakufa, wataangamia, na wewe utainuka na kuangaza. Wako wapi wanaotaka maadui zao wapigwe kuanzia leo?
Amina.
Hiyo amina haina ladha, huwezi kumua mchawi wako kwa staili hiyo.
Amina.
Hiyo amina hata pepo akimbii. Tunaona Yehoshafat alivyomlilia Mungu akapata neno kutoka kwa Bwana. Akasema vita ni vya kwangu Mungu, sio vya kwenu. Na sisi vita yetu ni vya Bwana, ambayo Nabii John amepewa maelekezo ya kuweza kutupeleka kwa baraka zetu. Haleluya. Na kwa maelekezo hayo unapopandisha amina ndivyo ambavyo maadui zako wanapigwa jioni ya leo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tunaona wana wa Israeli wakushika upanga kwenda kupigana, walitii agizo la kutoka kwa nabii wao, ambalo Mungu analileta neno kwa nabii. Kila sehemu linakotokea jambo Mungu hutuma manabii wake. Na ndio maana baba yetu jinsi gani anatupenda, na yeye akasema acha atuongezee nguvu, alete na manabii wengine kwa ajili ya upendo wake kwetu.
Amina.
Wewe usingempigia baba yetu Nabii John makofi.
Amen.
Huu ni upendo mkubwa sana.
Amina.
Tena upendo usiopimika.
Amina.
Wakati huu mwingine akasema, bora hizo pesa za kuleta watumishi, nauli, sijui chakula, kulala hoteli, sijui nini, ni bora tu ningenunua bati, singeweza jamani. Lakini ameichungulia roho yangu mimi na wewe, akaona hata bado kuna neema ya Mungu natakiwa tupokee ili tuende kwenye Kanani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Simama juu tukamsifu Bwana kama uko tayari maadui zako wapigwe.
Amina.
Tunaona kupitia sifa haya mataifa matatu yaliuana wao kwa wao.
Amina.
Kipindi Israeli wanamsifu Mungu, tunaona wao wamegeukiana, wanachinjana wao kwa wao.
Amina.
Kwa hiyo wakati wa kusifu ndiko ambako utaamini adui yako anapigwa. Na vile unavyorejea kwenye kusifu ndipo ujue matatizo yatakukalia. Asante kwa neema.
Tunalibariki jina lako kwa ajili ya mtumishi wako, kwa ajili ya watumishi wako.
Tunalibariki jina lako kwa ajili ya mtumishi wako, kwa ajili ya watumishi wako.
Asante Baba yetu kwa ajili ya neema uliyompatia mtumishi wako Nabii Onesmo na watoto wake Kanyaga tena kwenye hii madhabahu.
Asante Baba yetu kwa ajili ya neema uliyompatia mtumishi wako Nabii Onesmo na watoto wake. Kukanyaga tena kwenye hii madhabahu.
Ninaamini Baba yangu wa mbinguni,
Ninaamini Baba yangu wa mbinguni, liko jambo jipya unaenda kulitenda.
liko jambo jipya unaenda kulitenda. Asante Baba yangu, umekufa kwa ajili yangu.
Asante Baba yangu, umekufa kwa ajili yangu.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya wingi wa neema yako.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya wingi wa neema yako.
Asante Baba yangu, ninalibariki jina lako katika jina la Yesu.
Asante Baba yangu, ninalibariki jina lako katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Ubarikiwe mpaka ushangae. Kusanyiko ni mkutano ambao umekusudia jambo fulani au kitu fulani. Lakini sisi je, tumekusanyika kwa sababu gani? Au kilichomleta nabii wa Mungu mahali hapa ni nini? Ni ili yale ambayo Mungu amekusudia sisi tuyapate au tuwe nayo, tupate kufanyaje? Kuwa nayo na kuyapokea. Haleluya. Lakini kabla sijaendelea, nataka nitangaze ratiba ya kesho. Sema ratiba ya kesho. Mbona usikiki sasa? Ratiba ya kesho sio ya jioni, kwa sababu jioni tuna jambo letu. Amen. Jioni siku hizi tatu zitakuwa ni uzinduzi maalum wa hili kongamano au ili kusanyiko. Kusanyiko hili halitafanyika tena siku tatu mwaka unaokuja, litafanyika siku 7. Hivyo tunamshukuru Mungu kwa nabii kufika na kufanyaje na kutufungulia rasmi hili kusanyiko. Naamini mwaka unaokuja, sema mwaka unaokuja, I say kutakuwa na fukuto la ajabu sana, kwa sababu naamini kile ambacho Mungu amempatia nabii wake, anaenda kuachilia jambo zito sana. Ndani ya hizi siku tatu kuna jambo linaenda kutokea. Unapohudhuria haya makusanyiko, yako mambo mawili au matatu lazima yatokee. Kitu cha kwanza ni miujiza. Sema miujiza. Sasa tunaamini katika nini? Biblia inasema walipokusanyika wawili au watatu, mimi niko katikati yao. Sasa saa hii hatuko wangapi? Wawili au hatuko watatu, tupo wengi zaidi ya hivyo. Tuna uwepo wa Mungu ambao sio wa kawaida. Haleluya. Alafu kitu cha kushangaza, wana wa Mungu, nikushangaze, sio rahisi nabii wa Mungu kanyaga hapa. Amen. Sio rahisi. Kuna kitu amekibeba. Kuna jambo amelibeba kwa ajili yako. Hebu makofi kwa nabii wa Bwana. Haleluya.
Nawe, nataka kusema nawe. Na wewe Bwana, nataka kusema sema nasi Bwana. Nawe, nataka kusema nawe. Sema na mama yule, utasa umemchosha, leo apokee muujiza wake. Nawe Bwana, nataka kusema. Sema nasi Bwana. Nawe, nataka kusema sema nawe Bwana. Bingwa ameshindwa, shuka uponye mwenyewe.
Asante Yesu. Baba, tunataka kusema na wewe Mungu wetu na Baba yetu, tunataka kusema na wewe jioni njema leo. Tunakutukuza Mfalme katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Haleluya wana Mungu.
Amen.
Haleluya. Watoto wa Nabii John Mtemi. Haleluya.
Amen. Amina.
Sijaona wala sijasikia.
Amen. Amen. Amen.
Sijaona watu ambao wana haleluya kuingia mbinguni.
Ehe. Ehe.
Huwezi ukasema haleluya wakati Mungu amekutendea umekaa ama umeganda hivi.
Ehe. Ndio.
Amen.
Amen.
Mbona wale wakiwa na Mungu wao wanacheza mpaka nguo zinadondoka.
Eh.
Wewe unashindwa kunyanyua hicho kitu. Sema haleluya.
Amen.
Kidogo.
Amen.
Sema kidogo. Afadhali kidogo sana.
Amen.
Wana wa Mungu, kongamano la siku 3. Baba yenu anawapenda sana.
Sana sana, amina.
Angekuwa ni mchoyo, sisi tusingekuwepo.
Sana sana sana.
Lakini anatamani msiende kula kwa jirani.
Yes.
Leo akawapikia pilau.
Yes.
Amen.
Amen.
Ushe kuona watoto ambao siku ya sikukuu ukishapika pilau hawatoki nyumbani?
Ndio.
Au mtoto uje kumpa soda hata siku moja, mgeni kaja anamwambia ninakunywaga hiyo, tunakunywaga hiyo.
Yes.
Amen.
Amen.
Lakini baba yenu ameamua akasema, mtakula nyumbani, mtakula nyumbani, mtakula nyumbani, mtakula nyumbani, mtakula nyumbani, mtakula nyumbani.
Yes. Yes. Baba, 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 baba.
Hao wanamjua Yesu kwenye picha.
Ehe.
Mshtue shtue, mwambie unamjua kweli Yesu?
Unamjua kweli Yesu? Au
Kama cheki ya fly ama ndo mchawi wako huyo.
Amen. Amina.
Wewe ukakaa karibu na mchawi.
Eh.
Amen. Kwa kweli Yesu.
Unamjua kweli Yesu?
Unamjua kweli Mungu wa Nabii John Mtemi wewe?
Unamjua kweli Mungu wa Nabii John Mtemi?
Amesemaje?
Huu ni utukufu wa mwisho
Ambao ni mkubwa zaidi kuliko utukufu wa mwanzo.
ambao ni mkubwa zaidi kuliko utukufu wa mwanzo.
Amen.
Amen.
Hakuna mtu atakayekaa.
Amen.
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 Kwanza namshukuru Mungu sana kwa kurudi tena kwa mara nyingine
Amen.
hapa mji huu na kushukuru na kupenda wewe na mama.
Amina. Amina.
Sema Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila aina nguvu ya kiganga inayofanya kazi kinyume na hatima yangu na ianguke sasa, ianguke sasa.
Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila aina ya nguvu ya kiganga inayofanya kazi kinyume na hatima yangu na ianguke sasa, na ianguke sasa.
Kila aina nguvu, kila aina nguvu ya kiganga iliyokuwa kinyume na hatima yangu, iliyokuwa kinyume na hatima ya kanisa, tunaiangusha chini katika jina la Yesu. Anakuombea hatima ya kanisa. Kila aina nguvu ya kiganga iliyokuwa kinyume, iliyokuwa kinyume, iliyokuwa kinyume, iliyokuwa kinyume na huduma hii, iliyokuwa kinyume, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika Yakakakata. Repoposhakata. Yakakaka.
Tunatapisha maneno yao yaliyo neno.
Mimi na wewe tu mabalozi mwa Yesu. Bwana Yesu kila niendapo namkuta.
Mshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta.
Namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta.
Mshangaa Bwana Yesu kila niendapo.
Namshangaa huyu Yesu kila niendapo namkuta.
Mshangaa Bwana Yesu.
Kamata shetani. Tunaikamata shetani. Tunaibamiza chini. Haya, kamata.
Siku tatu akafanyeje?
Akafufuka.
Na wataka watu ambao siku ya leo watapanda mbegu, watachukua bahasha, watazileta siku ya tatu ya ufufuo, na kila kitu chao kitakuwa kimefufuliwa. Amen. Leo nimeanza maombi ya ukombozi wa hatima. Ili hatima yako ifufuke siku ya tatu, lazima upande mbegu. Lazima upande mbegu.